Lakini na waalimu, ifanyeni kazi yenu vizuri, iwapendeze watu, watu wakusifieni, lakini na watoto waonekane kwamba wamefunzwa na wamefunzwa adabu. Someni dini vizuri, msibabaishe. Sio mtu kaja huko kwa ajili ya kuchimba madini alafu aonekana ajue kusoma Suratul Fatiha, ambaye kaa hapa tusomeshe watoto wetu. Asome vizuri, aweze kuijua dini ili awafunze watoto ilmu ambayo itakuwa na manufaa. Ndugu zangu, Shekhe wa mkoa, kwa upande wangu mkoa wa Kilimanjaro, nina mpango wa kuwasomesha walimu wote wa madrasa zetu turuku tadris.
Sallu ala nabi.
Turuku tadris and methods zile za kufundishia. Mbinu zetu sisi waalimu tunazichukua kama tulivyochukuliwa zamani. Ukiwa mwalimu mwanafunzi unasoma kwa mwalimu, kazi yako kubwa ni kumtumikia mwalimu anayekusomesha. Utafua, utachanja kuni, utalima, halafu unaambiwa nakupa baraka. Pamoja na kufua huko, pamoja na kufanyaje, lakini wewe unaondoka na radhi za yule mwalimu wako. Bahati mbaya walimu wengi sasa hivi hizo radhi hawana, ucha Mungu hawana, maskini. Kwa hiyo ukifikiri kwamba wewe unachukua radhi, kumbe huchukui radhi, unaondoka na balaa. Mwalimu huyo huyo anamtaka mwanafunzi wake, mwalimu huyo anatongoza wamama wa watu wamekuja kusoma hivi na kadhalika. Kwa hiyo hapo mpatikane bora isipokuwa bora elimu. Kwa hiyo mwanafunzi akitoka kwa mwalimu huyo akija na yeye ndivyo atakavyowafundisha watoto wake. Anawasomesha watoto akifikiri kwamba anafundisha ilmu, lakini anawafunza na matendo aliyoyachukua kutoka kwa mwalimu wake. Sasa ni lazima walimu wasome njia za kufundishia. Hamjawahi kuona mwalimu akiingia madrasa watoto wanaanza kukonyezana? Hana mbinu zaidi, amebeba fimbo tatu kaziweka kwenye kwapa, anaziweka kwenye meza. Maana yake mtoto yote anayesogea lazima fimbo zile ziishe kwa siku ile, ili siku inakuja aje na nyingine. Ndio mbinu ya mwisho. Hamjaona walimu wanawekewa miba na watoto, wanawekewa upupu na watoto, kwa sababu hawana mbinu, hawafurahishi wale watoto wao. Watoto wanaona ni afadhali umwekee huyu upupu, akija anawashwa anatoka asiwafundishe, kwa sababu hana mbinu zaidi ya kuchapa. Watoto wanawekea vitu vichafu walimu, wengine wanafungia chooni kwa sababu mbinu yake kuu yeye ni fimbo. Lakini kama walimu wamefunzwa vizuri, wakazijua zile njia mbalimbali za kuwasomesha watoto na kuwavutia watoto, na watoto wakapendezwa na darasa zile, tutapata walimu waliokuwa bora. Wanafunzi wanapotoka pale, hata wazazi wenyewe wanavutiwa kusema, mwangalieni yule mtoto amekuwa kama mwalimu wake. Sasa hivi mzazi anapenda kumwambia mwanawe kwamba angalia, wewe hangaika tu na hiyo Qur'ani yako, unafika mahali hutajua lolote, utakuwa kama yule mwalimu. Na mwalimu kweli akionekana hana zaidi ya kanzu iliyokunjana, hata pasi hana ya kuipigia. Ndio mfano unaopigiwa yule mtoto. Sasa ili tuwe walimu bora na tufanye kazi vizuri, walimu tusiingie tamaa pia na mambo ya maisha ya dunia. Tunajua dunia inatusumbua, inatubabaisha, tunataka maisha mazuri. Na eti mwalimu pia atakawe na gari yake, lakini anasomesha na madrasa, atakawe na bodaboda na yeye angalau anapakiza vichwa viwili vitatu, lakini haviji kwa haraka. Asema Imam Shafi, warizquka laisa yunkisuhu taanni, riziki yako haipunguzwi na wewe kule kuwa umechelewa kuipata.
Anasema riziki yako haipungui kwamba nimekaa sana mimi sijaipata riziki, sasa hata nikipata sishachelewa, nimeipungua. Lakini Imam Shafi anasema pia wala yazidi, wala hiyo riziki pia haitozidi kwa sababu ya wewe kupata tabu sana, imepata shida sana, sasa riziki italetwa nyingi, itakuja vile vile kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu amekukadiria. Ndugu zangu, naomba kwa fursa hii ni waase walimu wafanye kazi yao kwa ufanisi na wajitahidi na wawe wazuri wazuri, wavae vizuri na wao. Shekhe, vaa basi kanzu fanane, vaa koti lako hata kama kuna joto, maana ile koti pia linatengeneza shakhsia kwamba huyo anaonekana naam, shekhe kweli amefika. Yule shekhe una kanzu, na wakati wengine kuna wale ambazo ni fupi zikaribia kwenye magoti, hafanani, anaonekana bouncer bouncer, mtu msharishari, hata akikaa kwenye kibla pale amri amri tu, kama wenyewe wanavyosema hapa ni mihrabuni, mahali penye vita pa vita. Hapana, lazima uwe na hali inayofanana na jambo lako. Na waombeni tuyapokee haya na tuyafanyie kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Sheikh Mlewa, pamoja na naumwa, lakini nifikisha ujumbe. Ndugu zangu.